Ya bajeti ya mwaka 2025/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoandaa sio bajeti tunaanza na kuangalia utekelezaji wa bajeti kwa mwaka mmoja nyuma, ambayo tumeeleza kuanzia ukurasa ule wa kwanza hadi ule ukurasa wa tatu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 4 hadi wa 5 unaonyesha shughuli ambazo tulikuwa tumezifanya katika kipindi hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia ukurasa wa 6 unaelezea utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha 2024/25 hadi kufika mwezi Disemba. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Disemba tulikuwa tuna asilimia 59 ya makusanyo ya mapato kwa maana ya mapato ya ndani, asilimia 53 ruzuku ya mishahara na matumizi mengine asilimia 91. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 7 unaelezea matumizi tulivyokuwa tumetumia kwa kipindi hiki cha miezi 6. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 8 hadi ukurasa wa 9 unaonyesha shughuli ambazo zimetekelezwa kwa kipindi hiki cha miezi 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto ambazo zipo katika utekelezaji wa bajeti. Moja ni ongezeko la gharama za vifaa especially za ujenzi. Kai wakati tunatenga bajeti na uhalisia wa sasa kumekuwa na tofauti kubwa. Lakini pia uelewa mdogo wa matumizi ya mfumo ya wanunuzi ambao ni NeST nayo umeleta changamoto katika kipindi hichi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na changamoto hizo, kwanza tumetoa mafunzo kwa idara wote katika mfumo huo, lakini pia tunaendelea kuwakumbusha TAMISEMI ili kupata vibali yale maeneo ambayo yanahitaji vibali vya ujenzi.
Sasa tuambie, ngoja kwanza tuambie bajeti ijayo ni kiasi gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio nataka niende hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango wa bajeti wa 2024/25 tunategemea kukusanya fedha za mapato ya ndani bilioni 6.4, lakini tunategemea kuwa na fedha kwa ajili ya matumizi ya kawaida kwa maana ya mishahara bilioni 56. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya bajeti nzima ambayo tunakaribia kupata miradi ya maendeleo ni bilioni 12.
Soma taratibu. Bajeti tunayowasilisha ni hivi, fedha ya maendeleo ni hii, fedha ya matumizi ni hii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea kuwa na bajeti ya bilioni 66 na milioni 300. Kati ya fedha hizo mishahara ni bilioni 46, matumizi mengineyo bilioni 5, lakini fedha za maendeleo bilioni 12. Na matumizi kutoka kwenye vyanzo lindwa ni bilioni 1.8 ambayo inafikia bilioni 66 milioni 327 807 327 na senti 55.
Naomba kuwasilisha taarifa ya utekelezaji kwa upande wa TARURA. Taarifa yetu inapatikana kuanzia ukurasa wa 30 hadi 37. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa Mbeya vijijini tuna kilomita ambazo zimesajiliwa zinazotambulika 1033.3. Katika kilomita hizo barabara za lami ni kilomita 32.16, zinazobakia nyingine ni za changarawe pamoja na udongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa Mbeya vijijini TARURA tuliidhinishiwa bajeti ya shilingi bilioni 3 kwa vyanzo mbalimbali, kwa maana ya matengenezo bilioni 1.3, miradi ya dharura milioni 200 na mfuko wa jimbo milioni 500, tozo mafuta, tozo inayotokana na mafuta fuel levy bilioni 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka leo mapokezi ya fedha ni shilingi milioni 64,042,305 sawa na asilimia 2.13 ya bajeti yote kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufika hivi sasa utekelezaji kwa maana ya Mbeya wilaya, halmashauri ya Mbeya ni asilimia 62 kwa kazi zote.
Naitwa Gerald Shayo, kaimu afisa maliasili. Hii barabara ya kupita Igoma kwenda Kikondo imekuwa na sehemu ambazo magari yanakwama kabisa. Sasa watu wa TANROADS Wanatuambiaje kuhusiana na kuziba angalau zile sehemu ili tusiwe tunakwama, na ukizingatia zaidi kwa sasa ndiko tunakotoa viazi na uchumi ndio uko kule. Asante.
Isiyokuwa ya kiserikali NGO au mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali kwa Mbeya. Swala la maji ni changamoto hasa kwenye vyanzo vya maji. Unaweza ukajenga mabomba lakini maji yanakotoka hudhibiti. Utakuwa unajenga matenki ya nini hayo, si mabomba ya nini, wakati kwenye vyanzo vya maji kuna uharibifu mkubwa mkubwa kuliko. Na watu wanaoharibu vyanzo vya maji unakuta ni 5% kuliko watu wanaohitaji huduma ya maji 100% na kitu. Sasa hiyo mimi ningependa ushauri tu kwamba wakuu wa idara hao wahusika wenye maeneo hayo wanapotoa taarifa watoe taarifa ambayo hata kila ugali unamezeka, hata kila chochote kile kinamezeka, kwa sababu una uhakika kile unachokiongea. Lakini kuongea kama nadharia tu na wewe unakuwa kama una mashaka mashaka. Ningeomba mwenyekiti, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, vyanzo vya maji vinaharibiwa sana kwa Mbeya yetu, Mbeya DC. Naomba pamoja na mkurugenzi na viongozi wote ili tuliangalie kwa ukubwa wake zaidi. Mimi ni ushauri huo.
Naitwa Rafael Kazimiri Mwangunga, afisa mtendaji wa kata ya Iwichi. Nikazie kidogo hii barabara ya kutoka Isyonje, Igoma, Kikondo mpaka huko Makete. Hii barabara kila mwaka wanasema imetengewa fedha, kila mwaka toka enzi za waasisi wetu ambao walikuwa ni marais, toka enzi za Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Rais Kikwete, mpaka leo hii kinachokwamisha sana sana barabara hii ni nini? Na tunavyosomewa kwenye makabrasha humu, kila mwaka wanasema imetengewa fedha, imetengewa fedha. Kuna sijui wa uchambuzi, sijui ufanisi, kila kitu. Sasa hii fedha kinachokwamisha sana sana nini hiyo? Ukianza kuangalia ile barabara, hata kama ni vyanzo vya mapato, ile barabara inaongoza. Sijui wanakwama wapi hao makandarasi, labda nao tungependa kufahamu kinachokwamisha sana sana nini. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, injinia hapa amesema kwamba barabara ya kwenda kutoka Shigamba mpaka Mbalizi Shigamba imeshaanza kusembuliwa na wasiwasi. Ni kweli imeshaanza kusembuliwa, lakini ukirudi kwenye kablasha humu halipo. Na hii barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao hiki, itatutesa kipindi cha uchaguzi, kwa sababu alipokuja waziri wa katiba Kabudi, nakumbuka pale Santiria, alieleza kwamba kama kilomita 10 zinatoka Shigamba Mbalizi Shigamba, alikuwa anaomba na kilomita 10 zingine, alisema zitakuja, ile zitaanzia Shigamba kuja Mbalizi. Sasa mimi niomba nipate ufafanuzi leo. Je, hiyo barabara na kama wameshaanza kutengeneza, mbona kwenye kablasha humu haipo? Tuwekane sawa, kama hela hazipo si waseme, kuliko sisi tukitoka hapa tukienda kufanya mikutano kwa wananchi, tunawathibitishia wananchi kwamba barabara hii inatengenezwa kiwango cha lami, siku ya siku itakuwa fimbo kwetu. Mimi naomba wathibitishe kama ipo basi iingizwe kwenye kablasha hili.
Barabara zinazokava kata ya Ilungu, hususan barabara ya kutoka Kikondo kwenda Shango mpaka Mwela na barabara ya kutoka Kikondo kuelekea kijiji cha Ifupa. Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya kutoka pale Kikondo Shango mpaka Mwela imechimbika sana, lakini vivyo hivyo barabara ya kutoka Kikondo kwenda Ifupa kuna mashimo makubwa kiasi kwamba inatuasili hata katika ukusanyaji wa mapato. Kwa sasa kata ya Ilungu tunatoa viazi kijiji cha Shango, Mwela na Ifupa. Imefikia hatua tunagombana sana na wafanyabiashara tunapokuwa tunachukua ushuru, kwa sababu wanatuuliza kuhusiana na barabara, lakini na mapato hizi wiki mbili yanashuka kwa sababu wenzetu wa jirani wa Makete hususan eneo la Uwanji wameanza kutoa viazi. Kwa hiyo kulingana na changamoto za barabara pale Kikondo Shango mpaka Mwela na Kikondo Ifupa, wafanyabiashara wameelekea Uwanji. Kwa hiyo tuwaombe wenzetu wa TANROADS, nimeona jana wameanza maeneo ya Igoma wanapandisha huku, kwa hiyo niombe nitoe ushauri walibebe kwa hati ya dharura barabara ya kutoka Kikondo Shango mpaka Mwela na Kikondo mpaka Ifupa. Kuna mashimo makubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Naomba nianze na lile la mwisho la mheshimiwa pale. Alisema mradi ule wa Mbalizi Shigamba haumo. Nadhani wakati nasoma taarifa Nilitoa ufafanuzi kwamba baada ya kumaliza hapa nitatoa kiambatanisho, kuna mmoja isahauliwa, naipa katibu. Nitamka hivi. Hii utaikuta kwenye ile nitampa katibu hii hapa. Attachment. Mpango wa kutengeneza hiyo barabara, nadhani alipokuja katibu wa sheria na waziri wa sheria na katiba aliomba tuanzie Shigamba kuja huku kilomita 10. Akasema pamoja na kuanzia Mbalizi kwenda kule 10, ziwe 10 ziwe 10. Kule tumeshapeleka maombi. Kwa sababu alivyotamka ni sio kwamba na pesa ameleta. Sisi tunafuatilia nyuma, tunaomba tena kwamba sasa tusaidie, mkuu ameshatamka. Hapa zile 10 tumeanza kwa hatua 1.2. Mkandarasi yuko site, nafikiri mnamuona. Zile ni hatua kidogo kidogo tunakwenda. Kwa hayo yote yakikamilika, tutakuwa tumeshakamilisha utaratibu wa yale maombi yetu tuliyojiwekea. Lingine la pili ni issue ya Kikondo, Isyonje Kikondo, Kikondo Mwela, Vensi Maseshe. Mpaka sasa ninavyoongea, kuanzia Kikondo mpaka Isyonje tumeshachonga, lakini kwa jinsi hali ya kule inavyojulikana na udongo wa kule, na nyinyi ni wenyeji wa kule, mnaona hali ilivyo. Sisi tunapambana usiku na mchana. Ninavyoongea kule, mkandarasi anayeitwa Rahab Construction Company Limited, mmemuona tayari yuko pale Igoma, anapandisha kwenda juu. Narudia ile kazi, naendelea tena. Kwa sababu ingekuwa ni sehemu zingine za barabara ambazo zimetulia kama Chunya, ukishachonga mara moja unasubiri next year. Lakini tumeona iwe ni routine works. Bado yuko site anaendelea na kazi. Kuanzia Vensi kwenda Maseshe kule na Vensi kwenda mpaka unakuja Msisi. Mkandarasi anaitwa Merab Construction Company Limited yupo. Mpaka sasa ukienda kule kutokea Msisi, yuko kule chini kwenye daraja anajenga ile daraja ambalo lilikuwa limeharibika. Na anaendelea na kuchukua vifusi kutoka huku chini Uyole, maana kule hakuna nature ya udongo wote kusaidia barabarani. Anapanda na kifusi, tunakwenda kuweka maeneo yote ambayo ni hatarishi na ambayo yanasumbua magari kuweza kupitisha mzigo kupeleka sokoni. Kwa ndio kazi mpaka tunaifanya mheshimiwa. Naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa yetu imepangwa katika muundo wa jedwali. Kwa urahisi wa usomaji, ya kwanza ni serial number, ya tatu ni jina la mkandarasi, jina la mradi, inayofuata ni jina la mkandarasi au msimamizi mshauri, gharama ya mradi, fedha iliyolipwa hadi sasa, tarehe ya kuanza, tarehe ya kumaliza, chanzo cha fedha na hali halisi ya utekelezaji wa miradi. Jumla iko miradi, kuna jedwali limeboreshwa, nitamwachia katibu. Iko miradi 14 imetekelezwa upande wa Mbeya DC. Naomba kuwa
Sasa hii miradi tumeiona hapa. Swali mimi na maswali mawili.
ndio.
Kuna daraja liko karibu na Isuto au kama unaenda Shizuto. Hapa katikati maji yalikuwa yametaka kulibeba. Ile la TARURA eh?
Santili ndio
Santiri eh? Ile daraja sasa sijui ni la TARURA au la kwenu?
la TANROADS.
La tano
Ehe, tumefikia wapi?
tayari mkandarasi yuko site anaendelea kufanya marekebisho pale.
Aha.
Anaitwa EA Builders.
Ameshaanza.
Mtambo yuko site, naye yuko site pale.
Aha.
Kwa kazi inaendelea.
Lakini alikuwa hajakabidhi barabara.
Alikuwa bado hajakabidhi barabara.
Sawa.
Naomba kuwasilisha mheshimiwa.
Bado moja Shigamba Shinini sijui. Barabara inasemwa kila siku ni ipi na imeshaanza tukaambiwa itaanza kilomita 5 5.
Aha. Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza Mbalizi Shigamba tulitenga kilomita 10 kwa ajili ya kuanza nazo. Hadi sasa mkandarasi yupo hapo mwanzoni Mbalizi anafanya kilomita 1.2, tumeshapata pesa tayari. Kwa kama sehemu ya kutake off ameshaanza, yuko site mkandarasi.
Ah, sawa sawa.
Asante sana.
Na ile ya Makete Igoma.
Igoma Makete ile bado tulikuwa tuna utaratibu wa tumeshaiombea waje waanzie. Mkandarasi yupo mkubwa ameanzia Makete. Sisi tumeshaandika barua ya kuomba aje aanzie, agawe kikundi aje aanzie huku Mbeya. Mpaka sasa hatujapata jibu la kutoka makao makuu ya TANROADS.